Yes, miongoni mwa stori kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile kilio ambacho alichokuwa akikililia Aaliyah. Of course kimewezekana kikaa kina majibu yake makubwa sana. Tunafahamu Aaliyah alikuwa ni miongoni mwa moja kati ya watu au wanawake ambao walikuwa wakihusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na yeye alishawahi kujitokeza wazi akasema kwamba wanamzibia watu riziki kumuhusianisha yeye pamoja na Diamond, hata kama ishawahi kutokea huko nyuma, lakini washawahi kufuta. Na tunafahamu ugomvi mkubwa wa Aaliyah pamoja na Zuchu ilikuwa ni kuhusianishwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa kutoka kwenye moja kati ya kiwanda kikubwa cha Bongo Flava, msanii ambaye of course wa R&B anaitwa Ben Pol. Of course huyu mshikaji bwana ameweza kuonesha hisia zake wazi na ameweza kuziweka wazi kupitia kwenye kipindi cha The Switch. Ameweza kufunguka ya moyoni kwamba miongoni mwa wanawake ambao ana hisia nao anawapenda ni Aaliyah, na amezungumza hivyo na kusema kwamba si kwamba nazungumza kwa kutafuta attention, kwamba kwa sababu sijasikika muda mrefu, sijatoa ngoma muda mrefu au natafuta kiki, hapana. Lakini kusema kweli, katika mwanamke ambaye anamvutia kukaa naye kwenye mahusiano, kuishi naye, kutengeneza familia, basi Aaliyah ni miongoni mwa wanawake ambao anampenda sana na anatamani siku moja awe mwanamke wake wa ndoa. So alizungumza vitu vingi sana. Tunafahamu Ben Pol ni mmoja kati la HB ambayo of course inajua kufanya kazi, anaimba nini na nini, yuko poa sana. Lakini pia kwa upande wa Aaliyah ni miongoni mwa wanawake warembo sana ambao watu wengi au mwanaume yote amekuwa akitamani kuwa naye kwa ukaribu, hata urafiki, lakini pia kwenye mahusiano. Na sasa hivi hata ukimweka Zuchu pamoja na Ali, of course utamuona Ali ni mzuri kuliko Zuchu na Ali ni mrembo sana, na ndio maana hata familia ya Mama Dangote imekuwa ikimuhusudu sana mrembo huyu kwa sababu ya muonekano wake mzuri, anajipenda, lakini big brain sana sana hatujui kwenye matendo, kwa sababu mwanamke anaweza kaa ni mzuri lakini labda pengine ana tabia mbaya, ndio maana Diamond akaamua kubaki na Zuchu na vitu kama hivi hapo. Lakini hii limekuwa ni kama vile majibu au kama Aaliyah alikuwa akifunga kwa ajili ya kupata mwanaume bora au kupata mwanaume ambaye anatamani kuwa naye, basi inawezekana Ben Pol akawa ni sehemu ya huyo mwanaume ambaye of course alikuwa akimtamani. E bana, mimi nimekusogezea hii hapa story kutoka kwenye The Switch ambapo of course Ben Pol ameweza kuzungumza live na kusema kwamba anampenda sana Aaliyah na anatamani kuwa mwanamke wake. Wewe unasemaje? Dondosha comment yako hapo alafu tukae sawa.